Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-hajja mathabatan lin-nasi wa amna, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibi al-fadli wal minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina jahadu fi sabilihi bi ahsani junna. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Kadhi wa Arusha, Mheshimiwa Khalifa wetu Mzee Londa, mjumbe wa baraza la wadhamini Mzee Abdi Bukuzi, katibu wa vijana Sheikh Athmani Zuberi, afisa wa idara ya habari Mzee Kisra na mwanawe, waandishi wa habari, vyombo vyote vya habari, mahujaji, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Nachukua fursa hii leo kwa ajili ya kazi ya kufungua semina ya mahujaji itakayofululiza katika muda wote huu mpaka wakati wa fadhili za Mungu, wakati wa kuondoka kuelekea kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya amali ya hija. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika miji mitukufu ya Makka na Madina, na awape nguvu ya kuweza kutekeleza hija katika manasikul hajj, na ijalie kuwa ni hija iliyokuwa nyepesi isiyokuwa na taabu, na mpate salama kwenda na salama kurejea kwa fadhili zake. Nimesema mwanzo kwamba tunaifungua semina ya mahujaji itakayokuwa na wasemaji mbalimbali. Tumeandaa mashehe mbalimbali. Kazi yangu mimi leo ni kufungua tu, lakini tumeshatengeneza utaratibu mzuri wa mashehe mbalimbali na tumewapa mada mbalimbali ambazo zinazofungamana na swala zima la amali ya hija au ibada ya hija. Kwa hiyo kipindi hiki chote muwe makini kwa ajili ya kuwasikiliza wale mashehe mtakao kuwa nao katika yote watakayoyaeleza. Kwa nini nasema hivyo kwamba muwe makini? Nasema muwe makini kwa sababu hija yako itakamilika kwa kufuata maelekezo mtakayokuwa mmepewa na wanazuoni tuliowaelekeza wayaseme kwenu nyinyi, ili hija iwe ni kamilifu. Huwezi kupoteza taabu zako ulizonazo, ukapoteza mali yako, ukapoteza wakati wako, ukabeba mashaka na shida kwa ajili ya safari ya kwenda hija, kisha ukarejea hali ya kuwa hija yako si chochote, umeruka utupu. Ndio tukaona hatuwezi kuwapeleka, na si kawaida ya BAKWATA kuwapeleka mahujaji bila kufanya semina maalumu ya kuwafunza na kuwapa maelekezo mahujaji Wale wenye kuanza kuhiji na hata wale ambao wameshahiji hiji, kwa sababu siku zote hija ina mafunzo mapya, ina mambo mengine mapya mapya. Kwa hiyo narudia tena, muwe makini katika mada zitakazotolewa na mashekhe tuliowapanga kuhusiana na swala la safari ya hija, kuhusiana na namna gani utahiji, wapi utanuilia, mambo hayo yote watakwambieni. Mambo gani yaliyo wajibu, mambo gani ni nguzo katika hija, mambo gani ni sunna katika hija, mambo gani ni haramu katika hija kutendwa. Tumewatengeneza mashekhe wameeleze hapa hapa nyumbani kabla hamjapanda ndege kuelekea Makka, ili ukifika Makka tayari mnayo ilmu kamili ya kujua kwamba ala, kumbe hija ni hii, ndio ile ambayo umefundishwa na mashekhe kule nyumbani. Na kwa utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tukifika tena kule Makka na Madina insha Allahu Taala, pia tumeweka utaratibu wa mafunzo, kuyarudia rudia yale na kuyakumbusha mengine na kufundisha yale ambayo mnayaona kwa macho yenu. Sasa ilikuwa mnaambiwa ambiwa, sasa mnayaona kwamba ni hapa, nayo tunarudia tena kuyafundisha kupitia mashekhe ambao tutakuwa tumewapanga ili muweze kukumbuka kitu gani unatakiwa mkifanye. Na mafunzo yanayotolewa hapa ni kwa mujibu wa taratibu na mwenendo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Tunaposema Ahli Sunna wal Jamaa tunakusudia madhhabi tatu, madhhabi nne ndio tunazokusudia. Kwa sisi hapa katika hizo madhhabi nne ambazo madhhabi ya Kihanafi, madhhabi ya Kimaliki, madhhabi ya Kihambali na madhhabi ya Kishafi. Sisi ni Shawafi. Sisi tutahiji hija ya utaratibu wa madhhabi ya al-Imam Muhammad bin Idrisa ash-Shafi'i. Haya maneno mtaona kwa nini Sheikh ameyasema. Nimeyasema kwa sababu mkienda kule mtakutana madhahibi chungu mzima na mtakutana na waalimu chungu mzima. Wengine wanasoma kule kule, na wewe kwa sababu unamuona anasoma kule, unamuona ndio anajua zaidi. Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Tunaelewana vizuri? Sio kila anayesoma kule ndio anajua zaidi. Hii ni elimu ya dini, inasoma mahali popote. Tunaelewana vizuri? Aha. Kwa hiyo wewe ufuate haya mafunzo ambayo umefundishwa hapa, sio yale ambayo utakutana na watu kule mbali mbali ambayo wanaweza wakakuchukua wakwambia hii hija iko hivi, ukitaikamilike hivyo hivi, acha hivi, hii sio sawa na nini. Wewe ukaona huyu anasema kweli bwana yuko Maka bwana, huyu anasema kweli bwana yuko Madina bwana. Hija ni hii bwana tuliofundishwa na mashehe zetu na tukawaangalia katika vitabu vyetu. Tunaelewana uzuri si mpaka hapo? Ninasema kwa sababu ya uzoefu. Nasema kwa sababu ya uzoefu. Mimi mwenyewe kazi ya kuhijisha watu ni zaidi ya hija 20. Ni zaidi ya hija 20. Kwa hiyo nina uzoefu wa kina. Hao wote mnaokwenda nao ni wanafunzi wangu katika kuwafundisha hija. Kila mtakayemuona huko ujue ni mwanafunzi wa mufti katika hija. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimepewa hili jambo na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Buhri, nikalivaa. Na katika kipindi chote cha uhai wake Sheikh Ahmed bin Juma, watu watatu tu ndio ambao aliwapa kazi hii kuiishi. Aliwahi kumpa Sheikh Isa Shabani Simba ambaye alikuwa mufti, na alimpa Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, mnamjua wote, mwanachuoni mzuri, akanipa na mimi. Lakini mimi nilikuwa na miaka mingi zaidi kuliko wao katika kazi ya kuhijisha. Kwa hiyo kila ninalolizungumza maana yake nina khibra na experience na uzoefu nalo jambo hilo. Usimpate mwalimu mwingine kule, huwa wakazuka kule walimu kwenye mahema kule, mkiwa Mina, mkiwa Arafa, mkiwa Muzdalifa, kuna makundi makundi mbalimbali, kila kundi linasimamia watu wake.
Sasa wewe usiwatazame wale, wewe tazama walimu wako waliotoka nao huku. Tizama walimu wako waliotoka nao huku ambao ndio wale ukuchukua na ndio wenye dhamana na wewe. Ndio wenye dhamana na wewe. Wale ndio wa kuwauliza, wale ndio wa kuwasikiliza, wale ndio wa kufuata mwongozo wao. Sio kumsikiliza mwalimu mwingine ambaye hana dhamana na wewe, wala hajakuchukua, hajui unatoka Mwanza, wala hajui kama unatoka Kigoma, wala hajui kama unatoka Mbagala. Yeye amekuona kule, umeletwa na watu wengine, afu anakuwa mwalimu kule. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo ninatoa angalizo hili ili mpate kuelewa kwamba hija ina mambo mengi. Kuna watu wanaingilia ingilia kati kuweza kumivuruga. Sisi hilo hatulitaki kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio mabingwa wa hija. Kwa nini nasema ni mabingwa? Kwa sababu ndio watu wa kwanza kuhijisha watu kabla ya taasisi yoyote duniani, dunia ya Tanzania. Katika hii dunia ya Tanzania hii, watu wa kwanza kuhijisha au kuchukua mahujaji kuwapeleka ni Al-Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamiyya bi Tanzania. Mtu anaweza kuona kwa nini ametaja BAKWATA hakutaja taasisi nyingine? Taasisi nyingine pia zinahijisha pia na ni nzuri, hazina matatizo. Tunasema ukwanza. Tunasema ukwanza na umahiri na ubobezi. Nani amebobea? BAKWATA. Alafu nyingine ni tanzu tu, furu, yani matawi. Wengine walikuja baadaye. Hata wewe unaweza ukaanzisha taasisi ya kupeleka mahujaji, lakini ndio itakuwa sawa na BAKWATA? Haiwezi kuwa sawa na BAKWATA. BAKWATA imeanza zamani, tangu tunatumia ndege za Tanzania, Air Tanzania, tangu tunatumia ndege za Air Tanzania mpaka leo tumepita katika mambo mengi. Baadaye ikaja tanzu nyingine, likaja tawi la Haji Trust, lakini watu ambao walikuwa wanahijisha hapa ni BAKWATA, na kwa Zanzibar ni Wakfu na Mali ya Amana. Watu hao wawili tu, BAKWATA kwa Tanzania bara na Wakfu na Mali ya Amana. Baadaye wakaja watu wanaitwa Haji Trust. Baadaye tena ndio wakaja wakatokea watu taasisi, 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 wa haluma jarra. Umeeleweka eh? Kwa hiyo tunachokieleza sisi ndio sawa sawa kwa ule uzoefu. Ule uzoefu peke yake ni elimu tayari. Ule uzoefu peke yake ni elimu kubwa kabisa. Kwa hiyo mkifika kule mwe wasikivu kuwasikia viongozi wenu na watendaji wenu. Kuna viongozi ndani ya baraza mtakaokuwa nao katika amali ya hija aina mbili. Kuna viongozi mashehe, kazi yao ni kuiangalia hija za mahujaji wetu zisiharibiki, warudi na hija mabrur, haji mabrur, warudi hivyo. Wao kazi yao kuangalia hija za watu zisiharibika tu. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Kazi yao ni hiyo, ndio tumewapa kazi hiyo, kwamba tunayo dhima, tumewachukua mahujaji, lazima tuhakikishe kwamba hija zao zinasihi na kwa ni hija kamili na ambazo hazina matatizo. Tumetia pale mashekhe. Hao mashekhe wenyewe pia tumewapa semina vile vile. Sio kwamba wamejiendea tu, tumewatandika na semina. Nini ndio wakafanye kule. Halafu tunao viongozi watendaji. Wao katika kazi ya utendaji. Kuna mambo mbalimbali kule, kuna mambo ya manyumba, kuna mambo ya vyakula, kuna mambo ya magari, kuna mambo ya mahema, kuna mambo talala wapi na hivi. Hao ni viongozi upande wa utendaji. Nao mwasikilize. Nao mwasikilize wanachomielekeza. Wakimwambia jamani, baada ya swala ya dhuhuri pale Maka mkaswali na sunna zenu msikitini pale, wahini kurudi hotelini kwa sababu saa 8:30 ndio chakula. Wewe usije ukakaa ukajifanya mtu wa Mungu sana kule msikitini. Ukishamaliza kuswali, usali swala zako za sunna, umemwomba Mungu, unarudi haraka kwa ajili ya kuwa ikande, kwa sababu chakula ni muhimu vile vile, ni moja katika ibada. Uiwahi ile chakula kwa sababu tuko katika masuala ya hija na kuna time maalum. Tunaelewana mahujaji? Kuna time maalum. Kwa hiyo ikifika tunaendelea na mambo ya chakula. Watendaji sasa hao sio mashehe, ni watendaji. Wanaweza wakasaidiana na mashehe.
Kwa hiyo mtakuwa mnakula chakula kilichopangwa. Baada hapo mtaendelea na taratibu za maelekezo ya watendaji. Watendaji kukwambia saa 2 muwe chini, kwa sababu kuna magari ya kumpeleka Madina, uwe chini saa 2 kweli, na ikiwezekana hata saa 2 kasorobo. Tunaelewana mahujaji? Ukiambiwa pale Jidda pale ambao ni Madinatul Hujjaj, Madinatul Hujjaj, kuna uwanja mkubwa pale Jidda unaitwa Madinatul Hujjaj. Ukipepesa jicho tu umuoni mtu. Anaweza kurudi ni yule mwenyeji, lakini wewe mgeni ndio tena basi tena mpaka polisi watakapotuletea mtu, au katika vituo vya zile markazu taihin, watu waliopotea. Kwa hiyo akikwambia kiongozi kaa hapa usitoke, kumetokea kitu chochote usitoke hapa, basi wewe kaa pale pale mpaka atakapomaliza mzunguko wake, atakuja kukuchukua unaondoka naye. Lakini usifanye mimi mwenyeji, mbona Magomeni na kujua, mbona Kariakoo, hatupotei bwana, tutakuja kupotea hapa. Ukitoa mgongo tu umekwisha. Nadhani tunaelewana. Mimi nasimama katika upande wa kumipa maelekezo ya kufuata viongozi. Alikwambia si kaa hapa mzee, kaa kwenye nguzo hapo usitoke mpaka utakaponiona nimekuja. Basi wewe simama hapo hapo. Mama kaa hapo usitoke, basi kaa pale usitoke kweli, kwa sababu amekuweka mahala ambapo anajua ni salama na ni mahala ambapo hutapata zahma na ni mahala ambapo insha Allah taala atakukuta. Lakini ukijitia kwamba ngoja niende huku, ngoja yeye anaweza akaja akakukosa pale. Akikukosa tayari akili yake ishaharibika, anaingia katika kazi ya kutafuta. Tunaelewana uzuri mpaka hapo eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Baadhi ya kaeni hapa mpaka tutakaporudi. Watu wanakaa pale pale. Wakati wa Mtume hakuna mtu atakabisha. Watu wanakaa pale pale mpaka watakaporudi. Basi na nyinyi kama mahujaji ni dhuyufur Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akimwambia kiongozi kaeni hapa, kaeni kweli, usiondoke, usiondoke kweli mpaka atakapokuja. Matatizo ya mahujaji tulio na uzoefu nayo ni kujifanya kujua. Anajilinganisha wengine, sasa mimi kwenda London bwana. Eti kasafiri London kweli, iwe sifanya kazi labda serikali, kisha kwenda London Marekani, lakini sio kwa Maka shekhe. Labda nikuelezeni wazi, sio kwa Maka. Kuna mtu mmoja anaitwa Nasimu, ni boxer, yuko kule London. Nasimu, nadhani mnamuelewa huyo Nasimu. Siku hizi kama simsikii, lakini yupo, anaitwa Nasimu, yupo katika katalogi, ukimwangalia kwa mitandao kwenye magugo kwa Nasimu utamuona. Yule nimemwokoa mimi na Idi Hussein. Ni mtoto wa London, anaishi London, mjanja kijana, kapotea. Hajui mahema ya London yako wapi, watu wa England wako wapi, hajui. Tumemkuta pale, tumemkuta. Akasema huyu si yule boxer, mbona kufanana naye? Ambaye ndiye huyu. Anaonekana kapotea, shape yake inaonyesha kapotea. Basi tukamuuliza yule bwana, kama vipi? Wewe Nasimu? Asema ndio. Unatafuta nini hapa? Bwana nimepotea bwana. Akasema wazi nimepotea. Sijui watu wa England wako baba, twende. Tukamchukua reba lenu hili. Akaingiza mfukoni dola, akamwambia sisi hatuna pesa. Nashukuru tumewaki nishachanganyikiwa. Sasa wewe usijifanye umewahi kuwa Marekani, umewahi kuwa sijui Ujerumani, sijui London, upotei. Sio kwa Maka. Maka dunia nzima wamekwenda pale kwa ajili ya amali ya nini? Ya hija. Kuna namna sana ya kuweza kupotea potea, usijue wenzako wako wapi. Na sehemu nyingi zimefanana. Kwa hiyo narudia kwenye maneno yangu kwamba tizameni, shikeni, fuateni miongozo ya viongozi. Hicho ndio kitu kikubwa. Nimekupeni mifano hiyo ili mpate kuelewa. Hicho ndio kitu kikubwa. Mkurugenzi wa hija nilimwambia mimi nakwenda kutia Fatiha afu naomba dua muendelee. Akanikatalia, sema hapana, sema sana Sheikh. Haidar Kambwili. Sababu anajua nikisema sana nitakuwa nimenyosha njia. Shikeni maelekezo ya viongozi. Mimi nasimama na hili. Nalijua lina tabu sana ndugu zanguni ya Dhuyufur Rahman, wageni wa Mungu, hilo lina tabu sana. Nataka hata mkiwa Maka bado mfahamu kwamba Mufti ametuambia jamani, tufuate maelekezo ya mashehe zetu na maelekezo ya Watendaji wetu. Yuko mzee mmoja pia, nakupeni mfano mwingine, tuliondoka naye hapa tukienda moja kwa moja mpaka Jidda. Kufika Jidda, kuingia pale Jidda, akakaakaa we, tumemwambia kaeni hapa msitoke, leteni hela zenu tukavichenchie. Tukawachenchia, tukarudishia hela zao, kila mmoja amekaa. Kaambia mgahawa huko hapa, utaka chai unanunua hapa na nini. Kijana huyo hapa anajua Kiarabu, utakwenda naye. Ile mzee kakaa wewe anaona kama saa mawili matatu. Sisi tunahangaikia magari kwa ajili ya kuwatia katika magari tuwapeleke Madina. Ile mzee akaona, sasa sisi kule Dar es Salaam tumeondoka, tunaambiwa tunakuja kuhiji. Sasa mbona mpaka sasa hivi tushafika tuko hapa? Ile mzee anajiuliza, mpaka sasa hivi tuko hapa? Mimi naondoka, upuzi. Akaondoka pale uwanjani, akapuyanga, akaingia kwenye mitende na nini. Umefika wakati tunataka kuondoka sasa. Jamani, mahujaji, aingieni gari namba 1, gari namba 5, gari namba ngapi? Nyinyi gari hii. Lakini ndio tunataka kuondoka. Yuko mzee hapa haonekani, anaitwa mzee Miti Mingi. Tukamtafuta maeneo yale yote, tafuta sehemu zote, vituo vyote vya polisi na vituo vya watu waliopotea wanahifadhiwa hapo, wakiokotwa wanawekwa hapo. Tumetazama sehemu hizo zote, hakupatikana. Kumbe kaishaondoka, anakwenda kuhiji eti mwenyewe. Hata wakati wenyewe tayari si bado, maana mnakwenda wakati bado. Basi akaokotwa na polisi baada ya siku mbili tatu. Sasa tukamwona wakati ule mufti alikuwa Sheikh Ahmed bin Juma. Akamwambia Sheikh, tutafanyaje? Tutamwacha mzee yule? Akasema tendeni bwana, mgeni wa Mungu bwana. Mgeni wa Mungu, tuna watu 200. Tutawaacha watu 200 kwa sababu ya mtu mmoja? Tumwacheni, si twendeni. Alafu yeye Mungu atamleta kule. Sasa tukapanda magari tukaenda Madina. Baada ya wiki moja wakawa wanatafuta vijana wanaosoma chuo kikuu cha Madina. Sheikh Abubakar uko wapi? Sheikh Abubakar akaniona kwenye uwanja wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale. Akaambia kuna mzee tumekuja naye, tumemweka mahala ya kijana pia tumemwacha naye hapo. Yuhoi. Yukoje? Akanieleza mrefu hivi. Nikamwambia ndio. Huyo amepotea bado tunamtafuta. Basi ndio tumeona lazima tukutafute wewe. Nipelekeni. Mbona namkuta kule mahali. Kusema hawezi, kachoka. Wiki moja nahangaika tu. Kamchukua tena tukamnunulia nguo. Ndio anatakiwa hata yule kiongozi akienda awe na hela nyingine za akiba, sio za BAKWATA. Maana za BAKWATA zitakusha zote kwa matatizo ya watu. Tukanunua nguo tukakasafishwa na vijana tukamrudisha kambini. Kalala kutwa. Kisha tukamwekea kijana wa chuo kikuu tulimchukua pale tunamlipa. Na wewe kazi yake unacheza naye, akitaka kutoka unaye. Akitaka kwenda kuswali mpeleke afu mrudishe unaye. Hivyo hivyo mpaka tutakapoondoka. Hela zako hizi. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo manake, ndio maana simama hapa kwamba fuateni maelekezo ya viongozi na maelekezo ya watendaji wetu na maelekezo ya mashehe zetu, ndio hija itakuwa imekamilika.
Hii ni Mtoro TV.